Mbele yenu ni fensi na hilo ni geti la nyumba inayouzwa, iko Mbweni Mpiji. Huu ni muonekano wake wa nje. Hii nyumba ni mpya, mpya kabisa, yani haijawahi kukaliwa, ni nyumba mpya imejengwa. Bakisha vitu vidogo dogo kidogo sana. Nyumba ni mpya kabisa, kwa anayenunua hii haina magundu yoyote, yani haina magundu ya aina yoyote. Ikinunuliwa kiwanja ikajengwa, ndo mwenyewe kidogo ameamua kuisukuma kwa sababu kimfaacho mtu chake. Hii ni mita ya maji kuonesha kama nyumba tayari ina maji ya Dawasco. Geti la kuslide. Kiingia hapa ndo muonekano wake wa nje. Hii nyumba ina eneo la square mita 600 na nyumba ina hati safi, clean title deed kabisa. Nyumba ni mpya kabisa, yani anayenunua inakuwa ni mtu wa kwanza kukaa. Hapa ndo mandhari ya nje, kuna paving hapa, kuna sehemu fulani unaweza kuja kutengeneza garden moja amazing. Huu ni muonekano wa nje. Muonekano wa nje. Muonekano wa nje, nadhani mnaiona. That's interest ya kuingia sebleni. Ila kabla ya yote nataka niwathibitishie tu kama maji yapo kabisa kwenye hii nyumba. Nitafungua maji hapa. Unaona wala hilo Dawasco hilo? Yep. Nadhani nishapunguza swali la kwanza hilo kwamba nyumba ina maji. Sasa naenda kupunguza swali la pili la kama nyumba ina umeme tayari. Huu ni muonekano wa nje. Umeona? Huu ni muonekano wa nje. Mimi nimetoka pale getini. Huu ndio muonekano wake wa nje. You see hapo mbele ukiingia sebleni, hiki kibaraza cha nyuma ni tokea jikoni hapo. Ila nataka nizunguke kwanza nyumba kwa nje, alafu ndo nitaingia ndani ili niokoe muda. See this outside. Ona dirisha lenyewe linakuonyesha kabisa kwamba liko sealed kabisa. Marisiti zake kabisa zimeng'ang'ania, zijanyofolewa. Nondo safi ndani. Kishua yani. Unaona bana. Naizunguka nyumba still. Unaona? Sasa hiyo ndio parking. Nadhani sasa niende ndani sasa. Hiki ni kibaraza hichi. So kiingia hapa ndio entrance ya kuingia sebleni. As I told you, nyumba ni mpya. Unaona bana. Safi. This sitting room ndio sitting room yake. Ina sitting room kubwa kabisa. Sitting room ni kubwa kama mnavyoiona. Yep. Hapa ni dining. Toka sitting room naingia dining. Niwashe taa. Nimewasha taa ili kujibu swali la pili kwamba nyumba tayari ina umeme. Kwa hiyo taa nimewasha za dining ili muone. So lazima. Hapa ni jikoni. This ni this kitchen, ambapo kwa bei niliyoiandika hapo kuna bei za aina mbili. Bei ya milioni 180 unakabidhiwa nyumba ambayo imeshawekwa makabati yameshafungwa vizuri, jiko limeshakuwa complete kabisa. Ila ukitaka kukabidhiwa nyumba ikiwa hivi hivi umalizie mwenyewe, kuna kijiprice kitapungua kidogo, sababu ni jikoni tu na kufix vyoo tu ndio vitu vimebakia. Hapa kama nilivyowaambia, hapa kutoka hapo unatokea kibaraza cha jikoni kile nilichokati nazunguka niliwaonyesha. Unaona bana. So hii dining room. Toka hapa unaingia corridor. Corridor kulia na kushoto. Kushoto hii ni master bedroom. This is master bedroom yenyewe kabisa. Unaona bana. Hii ndio master. Ambayo kama nilivyowaambia imebakisha kufix choo na zile shower. Nadhani mmenielewa. Kwa hiyo hapo bwana, kwa hiyo bei ya 180 bwana unakabidhiwa nyumba ikiwa complete pamoja na hivi vitu ambavyo vimemiss kama masinki ya vyooni na kabati la jikoni ikiwa ipo. Chini ya hapo utaka kukabidhiwa kama ilivyo ninavyoichukua leo hii, kuna price itapungua, mtakaa mtaongea. Umeona?
Hii ndio public ambayo naona kwa iwekwe sink pale. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, vyumba viwili ndio master. Yaani katika vitatu viwili ni master. So nimeshatoka kwenye master ya kwanza ambayo ni master kubwa, naenda kwenye master ya pili, inaweza ikawa chumba cha watoto au whatever. Unaona nyumba ni kwa sababu hata misumeno ya mafundi bado naiona imejaa. Kwa hiyo hii ni master ya pili ambayo na yenyewe bado kufix tu vile vyoo na shower na zile bomba za chooni. Hii ni master ya pili, inaweza ikawa watoto au whatever. Unajua. Toka hapa narudi kwenye corridor tena, najipachika tena kushoto tena. Hiki ni chumba cha tatu ambacho chenyewe ni cha kawaida. Unaona bana. Ukirudi tena hapa ni kikorido, unarudi dining, kushoto jikoni, sitting room, naenda nje kutoka kabisa kwa ajili ya kumalizia video yangu. Unaona? Kutoka nje hapa nyamwezi kabisa. Unaona bana. Basi sawa, huu ndio muonekano wa nje. Compound kubwa square mita 600, lakini parking gari unapaki hata 15 20, safi kabisa. Jamaa anajua kucheza na ramani yake vizuri, kucheza na eneo lake vizuri. Unaona bana. Basi sawa. Enjoy hapo VVIP MC, mta enjoy. Unaweza ni follow hapo, fanya booking. Maisha yakaendelea. Sasa unaona bana, jitahidi kuwekea kuonyesha udambwi, then mimi naamsha zangu popo na sign up.